Ijaze vizuri kama hiyo iko vizuri, sababu sauti. Amen.
Haleluya. Tupungiane mikono namna hii kama tunaelewana jioni ya leo. Watu wa Vikongolo nataka nisikie ndelemo, shangwe. Wa baba wapi miluzi nisikie. Piga makofi ya shangwe, kwa maana yupo mfalme wa falme ametuleta tena jioni ya leo katikati ya malango, katikati ya ardhi, katikati ya mji huu, tunaenda kuona uzuri wa yale hai. Shangilie tena Mungu kwa ajili ya uzuri wake. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie karibu sana. Tembelea wawili watatu, mwambie Mungu anakupenda. Mwambie tena Mungu anakupenda. Naomba ukae kwenye kiti chako. Haleluya. Kitu namba moja ambacho nipende kushukuru kwa ajili ya baba yetu mzuri Mchungaji Prosper pamoja na mama yetu, tuwapigie makofi tafadhali. Hapo walipo, hawa ni wazazi wazuri sana. Mungu ametupa siku hizi saba za tofauti sana. Niseme Mungu abariki sana baba zangu na mamangu, lakini pia naheshimu sana neema mlionipa kibali cha kuwepo hapa kwa ajili ya mkutano huu. Lakini nishukuru pia kwa mchungaji wa Mungu, Pastor kutoka Chanika. Mungu akubariki sana. Hebu simama bwana, watu wamekuona tunaongea hapa. Mungu akubariki sana. Naheshimu pia kwa Prophet Donasian Kileo, Mungu pia akubariki sana. Toka Kitonga, Mungu akubariki sana pia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa wazee wa kanisa wa mahali hapa. Mungu awabariki kwa kuandaa mkutano mzuri. Tuwapigie makofi wazee wa kanisa wa mahali hapa. Nisikie makofi pia kwa mashemasi na wakuu wa idara wote wa mahali hapa. Hebu tuwashangilie. Pia waimbaji, Mungu awabariki sana. Praise and worship choir. Nimeona watoto pia jamani, Mungu awabariki sana watoto mmeimba. Sijui wanaitwa chipukizi, sijui wanaitwa nani, lakini niseme Mungu awabariki. Jewawi pia nimeona kazi yenu, ni jeshi kubwa kweli linaonekana. Mungu awabariki sana. Na si vibaya kuwapiga vyombo pia, Mungu awabariki kwa majina yenu, lakini sitaweza kutaja yote. Lakini pia kwa kijana wangu ambaye tumetoka naye Gladius, Mungu akubariki sana. Ni mwanangu, sio muda mrefu sana, lakini nimependa kazi yake, ana unyenyekevu na utii. Kwa hiyo akasema baba, tunaenda wote. Lakini Wakorintho wa pili, Mungu awabariki sana. Mmetuonyesha kuna chaka ndani ya Yesu. Achana na vichaka vya bustani ya Edeni ambayo nyoka alitokea. Tuna chaka ambalo ni la ushindi ndani ya Kristo. Kwa hiyo acha tumpigie Yesu makofi kwa sababu ni jambo la pekee sana. Mwambie jirani yako Mungu ni mkuu. So, naomba tuingie moja kwa moja kwenye kile ambacho kimetuleta. Haleluya. Wangapi wako tayari wiki hii kupokea mambo makubwa? Wiki hii ni ya pekee sana. Na ukumbi huu, uwanja huu wote, na ukumbi wa madhabahu hii, na eneo lote la Vikongolo na Chanika nzima, anga lote la mji huu tunalitiisha chini ya mkono wa Mungu. Hakuna mchawi atakayeruka wiki hii. Hakuna uganga utakaofanya kazi ndani ya majira haya. Na madhabahu zote za kishetani wiki hii haziruhusiwi kuinua kazi zao. Ni kazi moja tu za Yesu Kristo zinaenda kudhihirishwa mahali hapa, maana yupo Mungu aliye hai aliyetuleta kwa ajili ya majira, na majira haya lipo badiliko. Mtu mmoja sema haleluya. Iwe ni majini, vigwengo, mizimu, uchawi wowote, hautafanya kazi wiki hii. Na wagonjwa wote ambao wameshindikana wako nyumbani, Iwe ni kichaa, kilema, kiwete, kipofu, we mlete, Yesu atafanya mwenyewe. Sema Yesu yuko hapa. Kwa hiyo wiki hii mambo yataenda kutokea. Na hatutaenda mbali sana. Naweza fundisha kwa sababu siku ya kwanza mambo ni mengi. Lakini kwa majina yangu naitwa Apostle Neto Elia Mfugale. Ukiona uwezi mengi andika tu Mfugale. Ni injinia mmoja tu niliyoko hapa mjini niliyebaki. Mimi napeleka watu mbinguni. Tatizo una wivu. Mwambie mwenzio kupiga makofi basi. Yesu amenitengeneza kuwa chombo chake. Sio mwenyewe. Ni yeye ndo amenifanya. Kama flyover ilihusu watu wapande kwenda Kariakoo, mimi nimetengeneza ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo mwambie jirani yako tuna injinia mmoja tu anayepeleka watu wapi? Ikiwa Yesu amesema. Sasa si mwingine amejiita huyu bulldozer, huyu nani, huyu na kila mtu ana cha kwake. Mimi ni injinia, wewe mwambie jirani yako tuna injinia leo.
Tuna injinia leo.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama huwezi kueleza lolote kuhusu mimi, wewe mwambie tu ni injinia basi. Na baada ya hapo utaelewa injinia huyu ana kazi gani. Kwa sababu kila kazi ipo kwa kusudi fulani. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu jina, cheo sio shida. Shida ni matokeo ya kazi. Kwa hiyo natamani wiki hii kazi za Yesu Kristo zidhihirishwe kwenye maisha yako. Hapo ndipo ushindi tutauona. Kwa mujibu, tutaenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Tunapoenda kusoma andiko hili, tutasoma ili andiko kwa ufupi sana. Nataka mzione kazi za Mungu, mzione kazi za Yesu Kristo, na muone kusudi ambalo tumeachiwa kanisa la sasa. Kama Matendo ya Mitume inaishia sura ya 28, sisi tuna kitabu chetu sura ya 29 kama Calvary Assemblies of God. Tunalo jambo la ishara, maajabu na miujiza, lazima itendeke kupitia jina la Yesu. Mwambie jirani yako, Calvary tuna kazi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kudhihirisha zile kazi ambazo Yesu alizitenda. Kwa hiyo ni wakati mzuri, mwambie jirani yako usiogope. Kazi zipo na zinatendeka. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Neno la Mungu linasema habari za Yesu wa Nazareth. Habari za nani? Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Alimtia mafuta kwa nini? Na nguvu. Alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Jioni ya leo andiko hili tutalisoma na tutalielekeza, na somo letu ambalo tutasimamia wiki hii zaidi ni namna ambavyo nguvu au kudhihirishwa kwa nguvu za Mungu maishani mwetu. Sema kudhihirishwa kwa nguvu za Mungu maishani mwetu. Kudhihirishwa kwa nguvu za Yesu Kristo maishani mwetu. Kudhihirishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Kila mmoja hapa duniani, uwe umeokoka au haujaokoka, ipo nguvu inayokufanya uwe wewe duniani. Sema ipo nguvu. Kama wachawi wanatumia nguvu zao kwenye uganga, na ndivyo ilivyo Mungu wetu wa mbinguni ndio chanzo cha nguvu ambazo zinaweza kudhihirishwa kwa namna tofauti tofauti. Ndio maana hapa anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Haya mafuta ya Roho Mtakatifu yalivyokuwa juu ya Kristo yalisababisha awe na neema ya kutenda kazi njema.
Wafungua waliofungwa na walioonewa na Ibilisi. Na maisha haya bila nguvu za Mungu juu yako, bila uwezo wa Roho Mtakatifu juu yako, hauwezi kutenda kazi njema. Kila kazi mbaya unayoitenda ina nguvu nyuma yake inayokufanya uwe hivyo. Hata magonjwa unayoyapitia yana nguvu nyuma yake inayosababisha ugonjwa ufanye kazi. Umasikini ulionao una nguvu nyuma yake. Kushindwa au kushinda maishani kuna nguvu nyuma yake. Hakuna aliyewahi kushindwa bila kuwa na nguvu inayomfanya ashindwe. Haleluya.
Amina.
Sasa hivi unasikia kelele ni nyingi, magonjwa ya kila aina. Wakizungumzia habari ya ndoa kwa sasa hivi unasikia mwanaume hana nguvu za kiume, ni dalili ya kwamba kuna nguvu zimepungua. Makofi yenu ni madogo.
Amen. Amen.
Sasa hizo nguvu nazo zina chanzo chake, zimeliwa na nini? Wengine wamevamiwa na majini mahaba, tuna kazi nao wiki hii
Amen.
Amina.
ili ndoa za watu zikachangamke.
Amina.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Ndio anasema hao wengine mpaka sasa hivi hataki kukaa kwenye ndoa. Mwingine anasema bora niwe single. Hicho kinachofanya uwe single sio wewe, kuna nguvu iko nyuma yako.
Kabisa.
Biblia inasema katika kuota kwao nao hutia mwili uchafu. Hatujui uliota ndoto gani. Kama uliota unazini, maana yake ule zini naye ndoa ni nzuri ya ndotoni kuliko ya mwilini. Ndio maana uitaki ya mwilini, kwa sababu kuna nguvu inakutawala kwenye ndoto.
Amen. Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Wiki hii inawezekana kubadilisha historia yako.
Amina.
Wiki hii inawezekana kuponyeka na matatizo mbalimbali. Hapa anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko. Vitu viwili, Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, lazima kazi njema zionekane kwenye maisha yako.
Amen.
Hakuna kazi njema inaonekana bila nguvu ya Mungu nyuma. Kwa hiyo hata anayetukana matusi kuna nguvu nyuma yake.
Ndio.
Huyo anayezini leo na ukahaba alionao na michepuko alionayo ni nguvu iliyo nyuma yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So tunapozungumzia kudhihirishwa kwa nguvu, hizi nguvu zilipodhihirishwa ndani ya Kristo, kila alipokuwa akitembea, kila alipokuwa akizunguka huko na huko, sio sehemu moja, Biblia inasema alitenda kazi njema. Usiniambie mimi nimeokoka nina Mungu, halafu kazi unazozifanya haziendani na Mungu. Itatuonyesha baba yako ni nani.
Amina.
Katika mkutano huu, nguvu ya Mungu itakapoanza kudhihirishwa kwetu, kila matendo mabaya yaliyofichika yatadhihirishwa, whether ni ya giza, whether ni ya kiganga, whether ni ya kishirikina, whether ni magonjwa, lazima yanapoachia kazi njema za Mungu zinainuliwa zaidi, kwamba Mungu ameamua kutuokoa, kutupeleka hatua nyingine.
Amina.
Badiliko halianzi bila nguvu ya Mungu. Sisi tulikuwa watu wa mitaani, tofauti na wengine wameokokea, unakuta walikuwa na kazi zao maofisini, lakini sisi ndo tulikuwa machokolao, wafanyabiashara tulioshindikana, umachinga wote tumeufanya, lakini nguvu ya Mungu ilipotukuta ilibadilisha historia zetu, tukakaa kwenye mstari wa Mungu.
Amen.
Bila nguvu ya Mungu huwezi lolote hapa duniani. Sema, bila nguvu ya Mungu hutaweza kufanya lolote hapa duniani.
Bila nguvu ya Mungu hutaweza kufanya lolote hapa duniani.
Wengine wako hapa, hata ilizi mlizofunga viunoni hapa zitakatika tu, kwa sababu nao ni nguvu umeibeba.
Asante.
Amen.
Hizo mlizozifunga vifuani mwenu zitaondoka, kwa sababu unapokuja nazo hauhitaji kusema unatupima sisi.
Amina.
Sisi tumethibitishwa.
Amina.
Utajipima mwenyewe.
Kama haya maji yanaweza thibitishwa na TBS, yupo Yesu anayetuthibitisha duniani kwa udhihirisho wa kazi zake, kwa udhihirisho wa nguvu zake.
Amen. Amen.
Mungu akakudhihirisha wiki hii kwa ishara na ajabu. Anasema alitenda kazi njema. Sema kazi njema.
Kazi njema.
Halafu cha pili anasema aliponya wote. Sema kuponya wote.
Kuponya wote.
Sema kuponywa vyote.
Kuponywa vyote.
Kama aliponya wote, alafu anasema walioonewa na nani? Sema na Ibilisi.
Na Ibilisi.
Kumbe inawezekana chochote unachokipitia leo, inawezekana umeonewa kwa halali. Sema umeonewa kwa halali.
Umeonewa kwa halali.
Yale maonezi uliyoyapitia, Mungu anaenda kuachilia nguvu.
Amen.
Hautaonewa tena.
Amina.
Hautateseka tena.
Amen.
Chochote kilichokuonea Natangaza nguvu ya kufunguliwa jioni ya leo.
Amen.
Msomaji wangu kama yuko hapa au nisome mwenyewe? Nisomee Luka 4:18. Na nitasoma pia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema kwanza hapa anasema akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Muulize mwenzio, uko na nani? Kama Mungu alikuwa pamoja na Yesu, wewe unakuwaga na nani? Kama kazi hazionekani, maana yake kuna kitu uko nacho ambacho kinafanya uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kazi njema ambazo Yesu alizitenda, nyuma yake Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye akitenda kazi njema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Pale nyuma tunaona Yesu alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu juu yake na alitenda kazi njema, alikuwa amebeba nguvu za Mungu, na hizo nguvu zilisababisha kuwafungua walioonewa na Ibilisi, na aliponya magonjwa yote. Lakini hapa Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi maishani. Zipo kazi za aina nyingi, ila tunapoona zinaleta utofauti tunajua aliye nyuma yako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kazi njema Yesu alitenda kuponya, kufungua walioonewa na Ibilisi. Lakini kusudi mojawapo ambalo Yesu alikuja kulifanya duniani ni kuwaweka huru wale wote au kuzivunja kazi zote. Sema kazi. Sema tena. Sema tena. Za Ibilisi. Kazi za nani? Ziko maeneo mengi. Mko hapa, kazi za Ibilisi zitakapoanza kufunuliwa moja baada ya nyingine, mtaona jinsi watu ambao wameshikiliwa na hizo kazi.
Amina.
Wengine zimeshikilia ndoa, wengine zimeshikilia uchumi, wengine zimeshikilia afya, wengine ardhi zenu zimerogwa mpaka leo hamlali usiku.
Amen.
Lakini Bwana analo neno kwa ajili yako.
Amen.
Hizo kazi zinavunjika, kazi za Kristo zinainuliwa. Kazi za Ibilisi zinavunjika, kazi za Kristo zinainuliwa. Popote ulisetwa, ulikaliwa na kazi za Ibilisi, tunaenda kuinua kazi za Yesu Kristo zikatende mambo mema juu ya hatima, juu ya uzao, juu ya kizazi chetu, kwa sababu Mungu ametupaka mafuta kwa ajili ya kazi hiyo.
Amen.
Mwambie jirani yako, tumepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, anayetenda dhambi ni wa nani? Hata kumwonea wivu tu jirani yako, hiyo ni kazi. Sema ni kazi. Nywele zenyewe amesuka za 3,000 bado unamuonea wivu, hiyo ni kazi ya nani? Sema tena, ni kazi za Ibilisi.
Kazi za Ibilisi.
Kuwa mchoyo tu ulivyo hivyo ni kazi za nani? Huhitaji kufunga na kuomba, unahitaji kujua tu hapa kazi inafanyika.
Amen.
Na utajua nguvu iliyo nyuma yake ni aina gani. Kila kitu duniani kina nguvu nyuma yake.
Amina.
Hii mic inapoongea hapa, yule aliyetengeneza hizi frequency mpaka kuweka na speaker, hii ni kazi. Kuna mtu amekaa ameachilia nguvu za maarifa yake kusababisha sisi tuongee kirahisi. Hicho kitu ulichokalia, kuna mtu alijua makalio yako ni saizi ngapi. Hizo nazo ni nguvu za maarifa. Sema nguvu za maarifa. Maarifa yako unatumia kwenye nini? Wewe umekalia hapo, aliyebuni ameokoka kama wewe. Mwingine hata hajui chochote, lakini ametengeneza, wewe umekaa umetulia. Kuna nguvu inayofanya kazi mpaka kwenye ufahamu wako, mpaka kwenye moyo wako, mpaka kwenye mikono yako, mpaka kwenye mazingira yako. Lazima turuhusu nguvu za Mungu zidhihirike maishani mwetu ili kazi njema za Mungu zionekane, si kwa kuongea tu, bali na kwa matendo. Mwambie jirani yako, onyesha matendo.
Onyesha matendo.
Kwa hiyo hata kama kazi sio nzuri ndani yako, Mungu yupo kuruhusu kazi njema zionekane leo. Pale unapomwamini, pale unapomkubali, pale unapobadilika, kazi njema za Mungu zinaingia. Sema kazi njema. Lakini anasema kazi za Ibilisi zikavunjwa. Hakuna kazi yoyote inaweza ikavunjwa bila kuwa na nguvu. Sema bila kuwa na nguvu. Sema tena. Bila kuwa na nini? Bila kuwa na
nguvu.
Nadhani mzee wangu jana alikuwepo wakati kesi moja naiongelea hapa. Mzee wangu Kileo. Nikaongea jambo moja jana, nikawaambia kule ambako tupo. Kuna watu wamefungwa kwenye vizingiti na wamefungwa kamba kwenye mikono na miguu yao kwenye madhabahu. Nikamwambia hizi ni kazi za ibilisi zinafanyika. Aliruka dada mmoja akachukua nywele zake zote akafunga kwenye kizingiti kama hapo. Nikamwambia hizi ni moja ya kazi za ibilisi kwenye maisha ya watu. Wakati anazunguka kwenye hicho kitu, nikamwambia huyu kwa uchawi aliokuja nao alikuja kuloga kanisa lisipige hatua. Na uchawi kaja nao kwa ufisha wapi? Sema Afrika Kusini. Wale wenye D mbili mmenielewa. Sasa nikamwambia dada mmoja, sogea hapo, weka mkono kwa mbali namna hii. Ile ngoma ilivyowaka mtu anaruka namna hii. Hizo ni kazi za ibilisi, mtu kazificha sehemu za siri, kaja nazo kanisani kuloga. Nikamwambia haiwezekani kazi mbili zifanye, nguvu mbili zifanye kazi sehemu moja. Lazima moja isalende. Na wiki hii kila kazi ya ibilisi lazima isalende chini ya mkono wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haiwezekani wana Betheli tulie kama wanavyolia wa mataifa. Tunahitaji wa mataifa wamuone Mungu tuliyembeba.
Amen.
Tunahitaji vikongoro imjue Yesu. Nuru ikaingia kwenye maisha yao. Neno hili likasababisha maajabu. Na hata wanaposikia saa hii, kuna wengine saa hii wanasikia kichefuchefu huko mtaani, tunawatumia moto wa Roho Mtakatifu ili ile nguvu ifanye kazi. Sema lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Hawatabaki hivyo hivyo. Hata kama mtu anasema mimi sipendi hili kanisa, sipendi injili, ataipenda tu. Sema lazima waipende. Sema lazima wakubaliane. Hawatakubaliana kwa mdomo, onyesha kazi. Mwambie mwenzio una kazi ipi?
Una kazi ipi?
Una nguvu ipi?
Una nguvu ipi?
Unajua wakati ambao mtumishi tunaomba unga na sukari kwa majirani, alafu tunatangaza tumeokoka, wanahisi nguvu zetu ni ndogo. Lakini naomba Mungu wiki hii nguvu itakayoachiliwa ibadilishe mpaka viwango vya uchumi ulio nao.
Amen.
Na kuna watu hapa hawajaokoka kabisa, wamekuja ni wageni. Mungu naye mtumikia anaenda kufungua milango ya kazi kwao.
Amen.
Anasema katika Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 18, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Mwambie jirani yako, tafuta mahali ulipoandikiwa.
Tafuta mahali ulipoandikiwa.
Kila mtu ana mahali, ana kitu ameandikiwa. Nguvu za Mungu huja kwa mtu anayejua ameandikwa wapi, ameandikiwa nini. Tunapozungumzia kudhihirishwa kwa nguvu, huwa haziji hivi hivi mpaka wewe mwenyewe pia ujue umeandikiwa nini na umeandikwa wapi. Muulize mwenzio, umeandikwa wapi? Sema tena, umeandikwa wapi? Kuna watu wameandikwa mbinguni, kuna watu wameandikwa makaburini. Hizo zote ni nguvu. Na wasubiri huko mkae sawa. Sipati ninachokitaka. Kila kitu kina msukumo wa nguvu nyuma yake. Kwa Yesu alipopewa kitabu akajua nguvu zake zimeandikwa sehemu gani. Na kila mmoja hapa duniani una kitabu ambacho mbinguni walikuandika uje utimize mambo hapa duniani. Hayo unayoyafanya yameandikwa wapi? Kwenye andiko la nani? Mbele za Mungu yanasomeka au umeanzisha mwenyewe? Maana wanadamu wana mavumbuzi mengi, lakini tukirudi kwa Mungu atatupa alichotuandikia, tutaona nguvu za kushinda. Sema lazima nione nguvu za kushinda. Kinachowagharimu wengi, wana mavumbuzi mengi. Kitabu cha Mhubiri 7:29 anasema Mungu amemuumba mwanadamu mkamilifu, ila wamegundua mavumbuzi. Sema mavumbuzi. Sema tena. Wewe unayevuta sigara leo, kila chakula kilipoingia mdomoni kina mlango wake wa kutokea. Huku ulikoanza kutolea ni Mungu aliweka hapo. Eh? Muulize mwenzio, wewe mavumbuzi hayo umeyatolea wapi? Haleluya. Haleluya. Vijana wengi wa leo wamepoteza vitabu vyao walivyoandikiwa. Kuna vitu tumevipoteza kwa sababu hatujui na hatujatafuta sisi ni nani na tumeandikiwa nini.
Ndio maana huna nguvu, kile unachong'ang'ana kufanya kinakufa mapema, kwa sababu Mungu hajawekeza nguvu kwenye hicho unachofanya mpaka ujitafute, ujue we ni nani. Ni wakati wa wiki hii Yesu Kristo anapoingia ndani yako, zinaingia nguvu, zinakuandika mbinguni, unapewa jambo jipya, unaanza kuishi kama mbingu zinavyotaka, sio kama watu wanavyotaka. Niwaambie kitu, hivi vitu vingine tunasoma ni mtaala umepangwa, si ni sawa? Lakini mimi kama mimi nimefanya biashara kwa miaka 20. Mungu alisema nimeandika huyu ni mtumishi wangu. Siku ilipofika ya kufutwa kilichoandikwa nilichojiandikia mwenyewe, kila biashara ilikuwa chungu machoni pangu. Kila biashara ilikuwa nini? Kila ninachokifanya kilikufa. Siku nimebaki na 200, nikamwambia Mungu niko tayari. Akasema hicho ndio kitabu changu. Muulize mwenzio, wewe umeandikiwa nini? Yesu alitafuta alichoandikiwa. Na wewe wiki hii kupitia mkutano huu, rudi hapa nyumbani mwa Bwana upate ulichoandikiwa, uingie kwenye hatima yako, upate nguvu sahihi itakayokuvusha kwenye majira yako. Huwezi kuingia siku mpya, huwezi kuvuka kuendelea kwenye cha kwako kama huna nguvu. Hapa Yesu akatafuta alichoandikiwa, kwa sababu ndio palikuwa na nguvu zake. Wana wa Israeli mpaka wanatoka Misri, Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 2:24, anasema wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, Mungu akawaangalia, Mungu akawaona, akakumbuka agano alilofanya na Ibrahimu, kwa sababu aliandika kwenye madhabahu ya Ibrahimu, aliandika kwenye moyo wa Ibrahimu kwamba watoto wako wataenda utumwani miaka 400, muda ukifika watarudi. Muda umefika. Mungu hakuangalia kilio, Mungu aliangalia alichoandika. Mungu akuangalie kwenye kile alichokuandikia ili akuinue sawa na majira haya. Sema lazima niingie kwenye kile Mungu ameniandikia.
Lazima niingie kwenye kile Mungu alichoniandikia.
Nguvu iliwafuata kwa sababu kuna kitu Mungu alikumbuka. Naomba Mungu akukumbuke wiki hii sawa na alichokuandikia. Biblia inasema Yesu aliposoma kile kitabu, wanafikiri kule Misri walitoka kirahisi? Mapigo 10 ni kwa sababu wameandikiwa. Walishinda, ilibidi wavunje kwanza miungu 10 tofauti. Wewe unamjua Mungu wa chawa, sema Mungu chawa. Ilibidi Musa ainue mavumbi yawe na chawa, ni kwa sababu ni Mungu naye. Ilibidi ageuze maji kuwa damu, ni Mungu naye. Inahitaji nguvu, na wewe unahitaji nguvu, na huko mtaani unahitaji nguvu. Tafuta nguvu ya Mungu ili ushinde ukipata ulichoandikiwa. Wenzio wanachezesha ulichoandikiwa. Kuna watu mko hapa, nyota zenu wanatumia makaburini. Kila siku na watu unaonana waliokufa, mnasalimiana, mnaamka. Kwa mujibu wa Isaya 14 mstari wa 9, anasema hivi, mizimu nayo inaamka toka chini na kuja kuwasalimia watu wao. Muulize mwenzio, umeshasalimiwa na wafu mara ngapi? Oh, haleluya! Kuna mtu ananielewa mchana wa jioni ya leo? Mwambie mwenzio lazima urudi kwenye ulichoandikiwa. Tafuta nguvu. So hiyo Luka 4:18 anasema Roho Bwana yu juu yangu. Alitafuta nguvu zake, kwamba Roho Bwana yu juu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Sema maskini apewi hela, anahitaji nguvu na upako. Sema tena, ongea kwa sauti.
Anahitaji nguvu na upako.
Yeah, mpige Yesu makofi kama elewa. Kwa hiyo hapa tunajua hao maskini walihitaji nguvu za Roho, na hata jioni ya leo nguvu itakayoachiliwa, hata kama kwenu hamjai kuinuka, wewe unaenda kuwa wa kwanza kuinuka, kwa sababu Yesu ametuleta tulete mabadiliko kwa ajili ya mkono wake. Yale mafuta ya Roho Mtakatifu yapo tayari kwa ajili ya kudhihirishwa ili mambo yaanze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, lakini amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Anajua nayo mafuta ya kufungua waliofungwa. Wiki hii hata kama ulifungwa kwenye mti, ulifungwa makaburini, ulifungwa kwenye maji, ipo nguvu itakayokufungua uende ukauone mkono wa Bwana. Habari njema zipo kwa ajili ya maskini, lakini kufunguliwa ni sehemu pia ya wale waliofungwa. Lakini pia anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu wapate kuona tena. Vipofu wapate kuona nini? Sema kuona tena.
Manake mwanzo tuko hapa, baba mchungaji, naomba nieleze kitu kimoja ambacho kinawatesa watu wengi leo. Wanalala wanaota ndoto, anahesabu.